Mbinguni.
Nimwambira mautuga mlunguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja siku ya leo katika ibada hii, Mungu ametutunikia, tumekuwa na wageni, lakini tumekuja tuambiwe mambo ya mbinguni.
Fuzire siku ya virero kaiza uhaswiu Mulungu aza hutunukira huzakala na ajeni ela fuzire humbirizwa mautuga mlunguni,
Tumekuja tuambiwe mambo ya mbinguni.
huzire humbirizwa mautuga mlunguni.
Lakini wewe mtu wewe uliye mshindani na mambo ya dunia hii, huna kukubali, huna kukubali mtu, husikizi mtu,
Ela we mtu uwe uriona henza kudhimana na mautuga dunia hii, kuna kuikiza, kuna kuhikiza mutu, kusirikiza mutu,
hui chini ya mtu.
kukala chini ya mutu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema itakuwa ni ngumu, hata ukahubiriwa, hata ukaambiwa, hutakubali hivyo.
Masihi anaamba vindakala vikomu hatokambirizwa, hatokambirizwa kundahikiza vijo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana haya mambo ya mbinguni haya, maana haya mambo ya mbinguni haya unaambiwa siku kama ya leo.
Mana goma utuga mlunguni, goma utuga mlunguni unambirizwa siku za iya rero.
Leo ni siku ya ibada, unaambiwa mambo ya mbinguni, lakini utasadiki wapi?
Rero siku ya uhaswi unambirizwa mautuga mlunguni. Elonda kuluhiraze
Na haya mambo ya duniani yamekushinda kukubali, yamekushinda kukubali, na una mashaka, maana unakuna kukubali.
na goma utuga duniani gakudhima kuhigahikiza gana kushinda kugahikiza na una mashaka maana kuna kuro kukubali.
Ukisoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya
Ukishoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya mwenga murirano 19 hadi 20 undaonaho haturiho we.
1:19 mpaka 20, utaona mahala ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona mahala ulipo ndugu yangu.
Undaonaho haturiho we mweneu.
Yaani wewe hukubaliani.
Yani we kukubali kabisa.
Kila neno kwako wewe ni kushindana.
Kila neno kwako ni kudhimana tu.
Kila neno wewe ni maswali.
Kila ango una maswali naro.
Kila neno kwako wewe ni mbaya.
Kila neno kwako ni rii.
Hakuna neno linalokaa vizuri kwako.
Kakuna neno rizo kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mswahili hakukosea aliposema mtoto umleavo ndivyo akuavyo.
Mswahili kako serere ariho amba mwana umurerajo ndizho andizho kula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ulivyokuwa tangu utotoni.
Visho ndizho rizo kula. Hangu hoho kwako.
Wewe ni mshindani.
Uwe mtu akudhimana tu.
Hivyo ndivyo umekuwa.
Visho ndizho rizo kula.
Huna neno kukubali.
Kunango kuikiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo ndugu zangu, Mungu atujalie kukubali.
Mtsana warero enehu Mulungu afajale ikukubali.
Tusomee huyo Isaya wetu.
Hushomere yo Isaya kwehu.
Isaya wetu
Isaya kwehu.
1:19
Kifungu cha kwanza murironi wa 19 hadi 20.
mpaka 20. Soma.
Shoma.
Kama mkikubali na kutii,
Kala mkihikiza na kusikira mundari ya madzo gatsi.
mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Ela mkikahala na kukosa mundangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kanwa ra Masihi kinanena vijo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mkikubali na kutii, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kala mkihikiza na kusikira, kala mkihikiza na kusikira mundari ya madzo gatsi.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamia kwa upanga.
Ela mkikahala na kukosa mundangamika kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kanwa ra Masihi rinanena vijo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo wa siku hizi, Wakristo wa siku hizi, shida yetu makanisani, shida yetu nyumbani mwetu, neno kukubali ndio shida.
Amasihi ya siku zizi, amasihi ya siku zizi, shida ya kwehu makanisani, shida za kwehu mazumbani mwehu, ango kuhikiza ndo tabu.
Hata ukaambiwa maneno ya kuonekana hivi, hata ukaambiwa maneno haya ya kuonekana.
Hatoka mbirizo manoga kuoneka, hatoka mbirizo manoga kuoneka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Yesu akamwambia Nikodemu mambo ya kuonekana, mambo ya dunia hii.
Vijo Masihi akimwamba Nikodemo mautuga kuoneka, mautuga dunia hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado hakubali, bado ana maswali.
Kauza kukuikiza machari na maswali,
Akamuuliza, akamhakikishia, amini amini nakuambia, yale tunayoyajua tunayanena, na yale tuliyoyaona tunayashuhudia, lakini ushuhuda wetu hamuukubali.
akimuuza, akimuhakikishira, akimwamba kuluhira kuluhira na kwambira gago fuga manyago funaganena na gago furigo gaona hunagajodhera elo jodhero akwehu kamwenzi kukubali.
Ikiwa nimewaambia maneno ya dunia hii wala hamkubali, mtasadiki wapi niwaambiapo ya mbinguni?
Ikala na mwambiriza mautuga dunia hii wala kamgasikirire undakubalize we nikwambiraho mautuga mlunguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndio anasema tumekuja angaa tuambiwe mambo ya mbinguni, na hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
Masihi ndiye anenaye fuzire angafumbirizo mautuga mlunguni na kana mtare pako mlunguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile yule aliyeshuka kutoka mbinguni, hakuna Aliyepaa mbinguni.
Ela ni uyaretima kumbola kwa mlunguni Kanare kwenda kwa mlunguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Yohana anasema na hakuna aliyepaa mbinguni.
Haho Johana anamba kanare kwenda kwa mlunguni.
Hakuna aliyepaa mbinguni ila yule aliyeshuka.
Kanare kwenda mlunguni. Ela ni huyo aretima.
Sasa sisi tuko hapa duniani, unaambiwa maneno ya dunia hii, lakini wewe wakataa.
Vikara hafu haurimwenguni. Unambirizwa maneno ga dunia hii. Ela wona kahala.
Yesu anauliza, itakuwa ngumu kukubali uambiwapo mambo ya mbinguni, itakuwa ngumu.
Masihi anauza. Vindakala vikomu. Kuhikiza umbirwaho mautu ga mlunguni. Indakala vikomu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mswahili naye alisema,
Ela Mswahili naye waamba
mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
mwana murerasho ndisho ndisho kula.
Kitabu cha Yeremia 22:21.
Kitabu cha Jeremia kifungu cha 22
21.
murirano 21.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
21.
21.
Soma.
Shoma.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako,
Mimi nanena nawe wakati wa kung'alirwa kwa kwako, ela ukiamba tenzi kusikira.
lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu.
Indera kala kiriomo cha kwako hangu hoho wa kwako kutasikira miro kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hatari sana mtu alivyokuwa, mtu aliyekuwa na desturi tangu utotoni, hata Mungu akanena na wewe hutasikia, hata Mungu akanena na wewe hutasikia.
Ni zani sana mutu arijokala arekala na kiriomo hangu hoho wa kwakwe, hata Mlungu akanena naye kandasikira, ta Mlungu akinena naye kundasikira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea, karibuni sana wageni wetu.
Kabla sizo nkuendelera, karibu nijo mwajeni akwehu
Kuna wale walitutangulia.
kuna roma ze hutongoria
Tuna nafasi huko kwangu huko ndani, kwa rumu yangu huko, kwa rumu yangu huko kuna nafasi hapo ya kupiga simu.
o ajeni barumwa kwangu kuko ajeni mairikwe kuku o ajeni kuko barumwa kwangu kuna mwanya kuko ya kupiga simu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna nafasi nyingine ya pande hii
Na kuna mwanya mwingine upande wa kuku
ya kureceive calls.
ya kuhikiza zo simu.
Na kwa wamama tashirikiana na wamama wenyewe zenu hapo,
Na kwani mama mundakalangara na mama nzi yenu haha,
mtapigia pigia simu huko huko nyuma, mtatuvumilia, tuna mapungufu.
mundapigira pigira simu haho nyuma haho, mundahuvumirira funa kuhungukirwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtatuvumilia, tuna mapungufu, lakini hivi tulivyoanza ndio tunaenda.
Mundahuvumirira funa hungukirwa kidogo. Ela jo aha ndo funaenda bevisho.
Lakini usikae hapa ukapata shida.
Elo sikelesi haha ukapata tabu. Haa.
Wewe mnongenezee hawa mama walio na ushers hao, na hapa kuna ushers wa kiume.
Uwe mwambire mwanzi yoto haho. Ani ama ashazia. Ashazia tuweni tu na haha na ashazia tana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jisikieni nyumbani, jisikieni nyumbani.
Zisikirani kala mnyumbani. Zisikirani mnyumbani.
Lakini neno ni kwamba Mungu anasema, nalisema na wewe, lakini ulisema mimi sitaki kusikia.
Ela neno ni kukala Mulungu anamba nanena nawe. Ela wamba tenzi kusikira.
Mimi nimesema na wewe, lakini wasema mimi sitaki kusikia.
Mimi nanena nawe. Ela ukiamba mna tenzi kusikira.
Na hii ndio ilikuwa desturi yako tangu ujana wako.
Na indo kala desturi ya kwako. Hangu hoho wa kwako.
Husikii mtu, husikii mtu.
Kusikira mutu. Kusikira mutu.
Mzazi wako hukumsikia, mzazi hukumsikia, ulionywa hukusikia, hata ukaambiwa usiolewe pale, ndio ukakataa, ndio ukaolewa hapo ambao mzazi alikwambia usiolewe.
Mushaziyo mwenye kumsikirire. Mushaziyo kumsikirire. Wakanywa kusikirire. Hatoka mbiriso. Ukiango sihalwa mzi uria huu. Wokikahala. Ndio kihalwa hao hao. Amba mjezo wako amba usende mzi huo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichelewe mwana wewe.
Usichelewe mwana uwe.
Mzazi analinda mwanao,
Mushazi wara narinda mwana we.
mzazi analinda mwanao.
Mushazi wara narinda mwana we.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nawe unaona unasumbuliwa, wewe unaona unasumbuliwa.
Wena unaona unabujwa vikara. Wokela unaona kubujwa.
Amen.
Amen.
Wewe unaona unasumbuliwa.
Wokiona kala unabujwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mzazi ananena na wewe, mzazi ananena na wewe.
Mushazi ananena nawe. Mushazi ananena nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi ananena na wewe,
Mushazi ananena nawe.
lakini hukutaka kusikia.
Ela ukwenzere kusikira.
Leo umekuja hapa, mhubiri ananena na wewe maneno ya mbinguni.
Rerozire haha. Mwambirizi ananena nawe. Maneno ga mlunguni.
Utasadiki wapi?
Undakuluhiraze.
Utasadiki wapi mtu wa Mungu wewe?
Undakuluhiraze mtu wa mulungu we.
Utasadiki wapi?
Undakuluhiraze.
Utasadiki wapi?
Undakuluhiraze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makanisa yetu isiwe ni sababu ya kutosikia neno la Mungu.
Makanisa gakwehu isikale ni chausa yakutsasikira neno la Mulungu.
Amen.
Amen.
Hata haijalishi kanisa lako ni lipi.
Hata kavijalisha kanisa la kwako ni hiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kanisa lako ni msikiti, lile ni kanisa bado.
Hata kala kanisa la kwako ni mshikiti, iro ni kanisa tu bado.
Unaenda kumwomba Mungu, unaenda kuambiwa maneno ya Mungu.
Unaenda kavoye Mulungu, unaenda kambirizo maneno ga Mulungu.
Na haya tunayosema hapa ni maneno ya Mungu.
Na gaga fugane nago haha ni maneno ga Mulungu pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kukaribisha usikie.
Na kupiga karibu usirikize.
Haijalishi wewe ni mwanadamu.
Uwe mudamu, uwe mdamu, uwe mudamu.
Wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu. Na Mungu akisema sikia, sikia.
Na Mulungu akiamba sikira, sikira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yeremia kinasema 22:21,
Kitabu cha Jeremia kinaamba kifungu cha 20 murirano wa 21, mimi nanena nanwi, ni Mulungu ndiye anenaye vizho.
ni mimi nilisema nawe. Ni Mungu anasema hivyo. Mimi nilisema naye, lakini hukutaka kusikia.
Mimi nanena nanwi, ela kuhenzere kunisirikiza.
Tusomee tena hapa pole pole, hatuna haraka, tuko hapa paka kieleweke.
Shomere kaheri haho pore pore tu, kafuna haraka, fuhaha mpaka kimanyikane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Soma.
Shoma.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako,
Mimi nanena nawe wakati wa kung'alirwa kwako, ela ukiamba tenzi kusikira.
lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako,
Kiki ndicho kilekera desturi ya kwako hangu hoho wa kwako,
kuto kuitii sauti yangu.
kutasikira miro kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maneno gani?
Ni maneno gani?
Ni maneno gani Mungu ananena na wewe wakati wa kufanikiwa?
Ni maneno gani Mulungu ananena nawe wakati wa kung'alirwa kwako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maneno gani Mungu atanena na wewe wakati wa kufanikiwa?
Ni maneno gani Mulungu arionena nawe wakati wa kung'alirwa kwako?
Ukifanikiwa, Mungu anakuambia umtumikie.
Uking'alirwa, Mulungu anakwamba muhumikire, Mulungu anakwamba mumbozere, ela we undakahala we, unda sita sita we.
Mungu anakuambia umtolee. Lakini bado utakataa, bado utasita sita. Anasema nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini hukunisikia.
Anamboka nanena nawe wakati wa kung'alirwa kwako, lakini kunsikirire.
Na hii ndio ilikuwa desturi yako tangu utotoni mwako, mtu wa choyo.
Na hiyo ndio desturi ya kwako hangu hoho kwako. Mtu achoyo hata wangalirwa, Mulungu ananena nawe, nihumikira vivi, nihumikira vivi.
Hata umefanikiwa, Mungu ananena na wewe, nitumikie hivi, nitumikie hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza nena na wewe.
Mulungu anadima kanena nawe, Mulungu anadima kanena nawe.
Mungu anaweza nena na wewe. Ulete spika ni mic kama hii inayozungumza naye.
Rerama ikitu ha kanisani zaini nayo na Mulungu anadima kanena nawe, urehemeza za vivi
Mungu anaweza nena na wewe. Ulete meza kama hii kwa kadiri ya kufanikiwa kwako.
kwa utu wa kung'alirwa kwa kwako.
Lakini kwa
Ela kokala uwe, kokala uwe, desturi ya kwako ni ya kutasikira ra mutu, bado kunda kubali.
kuwa wewe desturi yako ni ya kutosikia la mtu, bado hutakubali. Sasa Isaya anasema, Isaya na ujasiri anasema, kama mtakubali yale ninayowaambia, alafu muyatii, mema ya nchi nayo ni yenu.
Vikara Isaya anaamba, Isaya na ngumba kwakwe anaamba, kala mdahikizaga goni mwambiri zako gonya mgasikire, madzo gatsina goni gakwenu, madzo gatsina goni gakwenu.
Mema ya nchi ni yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ananena na wewe.
Mulungu ananena nawe, Mulungu ananena nawe, anambokala ananena nawe wakati wa kung'alirwa kwa kwako.
Mungu ananena na wewe. Anasema nalinena na wewe wakati wa kufanikiwa kwako. Wakati mwingine ule wa kufanikiwa ni wakati unapumua, ni wakati umekula chakula kikatulia tumboni, ni wakati kama huu ambao unanisikiliza, ambao unaniangalia.
Wakati mwingine roho kung'alirwa ni wakati urovro unasoha, unadimokera chakula na kikahura monda nini. Ni wakati za vivi huu ambao unanisirikiza, ambao unanilola
Hivyo umefanikiwa kufika hapa, umefanikiwa kuamuka, Mungu amekuamsha na hata umefika hapa.
visho wang'alirwa kufika uzafika haha, uzafanikiwa kulamuka, Mulungu aza kulamusa na hata uzafika haha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mungu amekuamsha na umefika hapa,
Mulungu aza kulamusa na aza kureha,
umefanikiwa hivyo.
uzang'alirwa visho.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu atanena na wewe, lakini angalia, utakataa, hutataka kusikia.
Vikara Mulungu andanena nawe, ela lola undakahala we, kundaenza kusikira.
Na hii ndio desturi yako, hii ndio desturi tangu ujana wako, kutosikia sauti ya mtu.
Na indo desturi ya kwako, indo desturi ya kwako hangu utanawa kwako kutasikira miro wa mutu,
Hata unasema wewe mwenyewe sitaki kusikia.
hata unamba mwenye tenzi kusikira mutu.
Ndio nimewaambia kanisa la Mungu, unyonge ulioko ama tulionao siku hizi ni kutokukubali.
Ndo hata za mwambiriza kanisa ra Mulungu unyongorio haha uvuro nao siku zizi ni kutsasikira.
Hatukubali, maana hatusikii wala hatusadiki.
Kafukubali, maana kafusikira wala kafukuluhira.
Unapoambiwa maneno ya mbinguni, wakati unaambiwa maneno ya mbinguni,
Fumbiro maneno ga Mlunguni, wakati unambirizwa maneno ga Mlunguni,
Hutaweza kusadiki.
Kundadima kukuluhira.
Maana tangu ujana wako wewe usikii mtu.
Maana hangu hoho kwako we kusikira mutu.
Wewe usikii mtu.
We kusikira mutu.
Wewe kazi yako lako ni lako.
We kazi ya kwako ra kwako ndra kwako.
Ukiamua lako umeamua.
Ukila mloza la mura tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika Mungu huyu utakuja hapa uongozo, uambiwe funga macho hivi.
Ela kaiza Mulungu yuyu undakuza haho ulongozwe wangwe finya maso vivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama hivi, piga magoti hivi.
Rungarara vivi. Piga mavindi vivi.
Amen.
Amen.
Na ukitii, ukikubali na kutii, unapata mema ya nchi.
Na ukisikira, ukihikiza na kusikira, unapata madzo gatsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mema ya nchi.
Kuna madzo gatsi, kuna madzo gatsi, ria tototo, kuishi tototo,
Kuna mema ya nchi. Kula vizuri, kunywa vizuri, kuishi mzima.
uishi ukale mzima.
Hayo ni mema ya nchi.
Gago ndigo madzo gatsi.
Na hiyo yote itaenda kwa mtu atakayekubali.
Na gago gosi ganenda kwa mtu akubalie.
Kama wewe ndugu yangu utakubali na kutii, mema ya nchi ni yako.
Kale mwene hunda kubali na kuhikiza madzo gatsi ni gakwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu.
Kanisa ra Mulungu.
Amen.
Amen.
Kanisa la Mungu.
Kanisa ra Mulungu.
Kanisa la Mungu.
Kanisa ra Mulungu.
Tumsikize Mungu.
Humsirikise Mulungu.
Tumkubali Mungu.
Kubali Mulungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumkubali Mungu.
Humkubali Mulungu.
Ukiona leo Mungu ametuweka hivi tulivyo, yeye Mungu ndio ametuletea hawa wageni wote.
Ukikanywa virero, Mulungu atenza vifurisho. Ye Mulungu ndara na furero ajeni osini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni Mungu ametuletea hawa wageni.
Iye Mulungu ndafurere ya ajeni.
Mungu ndio ametuletea hawa wageni.
Mulungu ndafurere ya ajeni.
Nami nasema karibuni wageni.
Na minamba karibuni jo mwajeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha kubwa kuwaona live.
Nerero bomu kwaona vivi matso kwa matso.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki yangu huyu hapa hajuigi kama mimi ni rafiki yake.
Msenangu ti uno hano. Kamanyo kala mimi ni msenawe.
But you are my best friend.
Lakini wore ni msenangu sana.
You are my best friend
Alikuwa wore ni msenangu sana.
through TV.
Kumkira kuko kwenye TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I like you.
Nakuhenza sana.
Tuseme nawapenda nyote.
Niambie kwa namhenza nyosini.
Hii mtu.
Ah.
Hata sitaki kurudia.
Tatsenzi kuyira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu baba.
Karibu jom baba.
Karibu, karibu.
Karibu jom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawashukuru kuwaona ndugu zangu.
Mino nalika kumwona nini wenehu.
Mungu ndio amewaleta.
Mulungu ndiye aziareha.
Kazi ile muifanyayo, ule moyo mlionao, mnajua nyinyi ni mna moyo wa kutuongoza, wa kutusimamia tupate mema yetu.
Kazi iro mwihendayo. Wo moyo mrio nao. Munamanya nini mna moyo wa kuhulongoza, wa kufuimirira, fupate madzonga kwehu.
Lakini kinachotusumbua ni kutokubali na kutii.
Ela kifubu jacho ni kutakubali na kusikira.
Kama tungetii vile viongozi wetu wanatuongoza, vile watu waambiavyo, tungekula mema ya nchi.
Kala funga sikira viro alongozi yako marisho mana fulongoze viro mafamirizajo hungari ya madzogati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu atapiga kelele hapa, atapiga kelele hapa, hata kama leo hivi.
Mtu andapiga lonzo haha, andapiga lonzo haha tahadhivi virero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna ndugu yetu Kombe hapa.
Hauna ndugu yehu kombe ha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasimama pale, atanena, lakini kwa wale watu ambao hawakubali bado hawatamkubali.
Andarungarara hariyahu. Andanena. Elaro maro kama kubali. Takamanda mkubali.
Sema
Mandamba ha. Ha.
ndio ilivyo desturi yako.
Nderisho desturi ya kwako uwe.
Kama kwenu hukusikia mtu, kama hukukubali mtu,
Kala kwa kwenu kusikirira mutu, kukubalira mtu kwa kwenu.
mhubiri ni nani?
Mwamrizi kwako ndakala hani.
Mheshimiwa ni nani kwako?
Mheshimiwa ndakala hani kwako.
Ni kitu kidogo kwako.
Ni kitu kitite kwako tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nashukuru Mungu aliyenijalia, aliyenijalia.
Ela minonalika Mulungu. Arieni ajalia. Arieni ajalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama wetu huyu nashukuru kupata furaha
Mamie huyuyu nalika kupata herero
kusimama mbele zake.
kurungara mbele za kwakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namuona, namsikia alafu namuona kwa TV.
Naenda kumsikira kwenye na mwana kwa TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hajuigi yeye rafiki yangu.
Ela kama nyokala ye ni msenangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si urafiki ule unasema wewe unasema.
Si usena wo ambao uwe.
Mimi mama huyu nampenda kwa ujasiri alionao kama mwanamume, na akisimama amesimama, na akitoa jicho ametoa.
Mimi mama yuyu na muhenza kwa ngumbaro nao zehere mwana mulume na kirungarara za rungarara na kimboza kitwa zamboza
Mimi naangalia kwa TV alafu nasema toboa toboa toboa.
mino nanola kwenye TV tu. Haleluya. Topoa topoa topoa.
Hajuigi, Hajui maana yeye ananena huko.
Kanmanya mano kala nukala nena kuko.
Lakini nashukuru Mungu, Mungu amefanya njia.
Ela nalika Mulungu. Mulungu atendangira.
Nisimame mbele ya mama wetu Gladys Wanga.
Nirungarare mbere za kwako. Ya mami yehu Gladys Wanga.
Nafikiri sijakosea.
Sizakosera.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibuni sana.
Karibuni jom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni watu wa Mungu.
Karibuni watu wa Mulungu.
Mimi naomba Mungu, Mungu atujalie neno kukubali na kutii.
Mino navoya Mulungu. Mulungu afajalie neno kukubali na kusikira.
Tutakula mema ya nchi.
Hundare madzo gatsi.
Tutakula mema ya nchi.
Hundare madzo gatsi.
Mungu atuondolee ile desturi tumekuwa nayo.
Mulungu afusire iro desturi furio nayo.
Ile desturi tumekuwa nayo ya kutosikia mtu.
Iro desturi fure kalafu nayo. Ya kutsasikira mutu.
Anasema Mungu anasema, mimi nilisema nawe lakini hukunisikia.
Mulungu anamba mimi na neno nawe ela kunsikirire.
Maana ni desturi yako tangu utotoni.
Maana ni desturi ya kwako. Hangu hoho kwako.
Umekuja hapa na laana yako kutoka kwa wazazi wako pale ulipokulia, ili litimie neno la Mswahili
Wakuza haha na hukanirora kwa kumbola kwa jaziyo. Hahori hokula. Iliri neno timiroro neno Mswahili riambaro muhoho mrerajo ndisho akulajo.
linalosema mtoto umleavo ndivyo akuavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Alafu kuna lingine Mswahili anasema,
Halafu ana ringine Mswahili anamba
nyinyi mliotoka huko lakini mnajua.
nini mzembola kuko lakini mnavimanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliotoka huko karibuni pwani.
Marombola kuko karibu ni kukupane.
Hapa Waswahili wanasema, mkimuuliza ndugu yangu Sharif atawaambia
Haha Aswahili manamba nikimuza mweneho Sharif andafambire andafambiriza kelesi kelesi
kaa baba, atawaambia hukunjwa akiwa mbichi.
anangwadi kala nikukunzwe kala chere mwisi akimbozo baharini malo malo anakunzwa kara elo kimri chake uma ukijeza kumkunza vivi kakunzika kakunzika.
Akitolewa hapo baharini mbio mbio anakunjwa, lakini ukimwacha akikauka, ukijaribu kumkunja hakunjiki. Hakunjiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakunjwa akiwa mbichi.
Anakunzwa kala chere mwisi haya kala kukunzikiro chere mwisi reronda kunzikaze samaki ni kukunzwa kala chere mwisi.
Haya, kama hukukunjika ukiwa mbichi, leo utakunjika vipi? Samaki hukunjwa akiwa mbichi. Huo ndio msemo wa Kiswahili.
Uo ndo msemo wa Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo msemo wa Kiswahili ni msemo wa hapa pia.
Na huo msemo wa Kiswahili ni mneno msemo ha.
Wewe huu ukubali.
Wewe kukubalire ukimbirwa matuga mlunguni undakakuluhiraze undakupalize.
Ukiambiwa mambo ya mbinguni utayasadiki wapi? Utayakubali wapi? Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia,
Masiha kimwambira Nikodemo kuluhira kuluhira na kwambiriza
yale tuyajuayo tunayanena na yale tuliyoyaona tunayashuhudia, lakini ushuhuda wetu hamuukubali.
garofu gamanyago ntunaganena na gago furigo gaona hunagajodhera elo jodherwa kwehu kamwenzi kukubali kamwenzi kukubali.
Hamuukubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama mumekataa kule kuelewa mambo ya dunia hii,
Nakala mwakahala kuelewa mautuga dunia ino
mtaelewa wapi niwaambiapo ya mbinguni?
mundaelewaze nikimwambira mautuga mlunguni mundangalirwaze mundangalirwaze.
Mtaelewa wapi? Mtaelewa wapi? Amen.
Amen.
Sasa mnataka kuniambia hati msemo wa Kiswahili ndio utatimia?
Vikara mnamala mnambirize ati msema Kiswahili ndo ndatemira
Lakini kama msemo wa Kiswahili utatimia, basi Yesu alikufa bure basi.
kala msema Kiswahili ndo ndatemira be masihi wafa buleye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikufa kufanya bautani.
Masihi wafa kugaluza kugaluza gagorigo kala nago jorisho kana kiremo cha kwako ukimkulira Masihi ugaluke ugaluzwe.
Kufanya bautani yale uliokuwa nayo, vile ulivyokuwa na desturi hiyo, ukimwamini Kristo ugeuke, ufanye bautani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akija akikuokoa, aliandikwa msalabani ili wewe ukimwamini ufanye bautani.
Masihi akiza akikuokola akikwa mwiwapanda ili ukimkuluhira ugaluzwe.
Haya, angalie, huna bautani hata sasa, umebaki tu huyo huyo.
Halo la fikara kuna kugaluka tavivi uchera uvisho visho urisho unene hano kuta hinene hano kwenzi kamare vikara kasi mwambirizi ndakala noni mwambirizi noni kala mwambirizi kana kwambira ukire na hano kasi yekwa kwenda kala noni.
Twende na hapa, huko tayari. Tupite na hapa, huko tayari. Sasa kazi ya mhubiri ni nini? Mhubiri ni nini? Kama mhubiri hata kuambia pita na hapa, kazi yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikujulishe neno moja.
Na male kumanyisa ango mwenga iye Mulungu
Huyo Mungu alimwona mtu aitwaye Cornelius.
wamona mtu araifa naifa Cornelius wona mtu aifa Cornelius anamwenza Mulungu jom anahenza Mulungu jom
Aliona mtu aitwaye Cornelius. Anampenda Mungu sana. Anampenda Mungu sana. Anaomba maombi mengi.
anavoya mavoyo manji anamboza tsangizo ela
Anatoa sadaka. Lakini hana mtu wa kumwambia pita na hapa.
kana mtu akumlongoza akamwambakirana kakubalire maneno ga mutu iye
Hakubali maneno ya mtu. Naye wokovu aliuonea mbali.
na uwo koliwawonera kure
Lakini siku malaika alinena na yeye na akakubali kusikia
ela siku malaika renena naye na akikubali kusikira maneno ga kwakwe akikubali kusikira maneno ga e malaika akihuma mutu kuko Yafa
maneno ya malaika. Akatuma mtu Yafa, akamletea mtu aitwaye Simon Petro.
akimurehera mtu ifa Simon Petro akiza akimwambira gariko ganamviria kuhenda yu mtu akiokoka na kibatizwa yu mtu andaria mazogati
Akaja akamwambia apasaye kutenda. Huyu mtu akaokoka akabatizwa. Huyu mtu akakula mema ya nchi. Ona Hasara aliyoipata.
Mbona hasara waipata hiyo?
Amen.
Amen.
Matendo ya Mtume 10 1 mpaka 3.
Mahendo gahumwi 10 murira wa kwanza mhadi wa hahu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona hasara
Unaona wazani araipata ye?
aliyoipata Cornelius.
Arepata Cornelius.
Mtu anampenda Mungu, lakini kusikia la mtu, kuongozwa na mtu, kuambiwa na mtu, kuambilika, hako tayari.
Mutu anamhenza Mulungu. Ela kusikira ra mutu, kulongozwa ni mutu, kumbirizwa ni mutu, kumbirika katayariye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ndugu zangu, nimewaambia, nimekuja kwenu hapa Bomani, nimenena na nyinyi, kama ni kunituza tuza.
Ndoene hudza mwambiriza. Nizire henu ha Bomani nanena nanwi. Kala ni kunitunza, mwanitunza tototo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama kuna upungufu, kama kuna upungufu, kama kuna upungufu, ni neno kutokukubali, kutosikia.
Ela kala kuna kuungukirwa, kala kuna kuungukirwa, kala kuna kuungukirwa, ni neno kutsasikira, kutsakubali.
Lakini si makosa yako, na usiniambie kwamba umechelewa.
Ela si makosa kwako. Na usinambire kala wachelewa, kuzo nkuchelewa.
Hujachelewa. Mungu amekupa nafasi.
Mulungu aza kupa mwanya.
Hii ni second chance, ni nafasi nyingine ya pili ya kwamba usimame mbele za Mungu, wewe upewe neno kukubali.
Hii ni mwanya lwa hiri, ni nafasi nyingine ya hiri. Kala rungarare mbele za Mulungu uhogere neno kukubali.
Neno ni kukubali, neno ni kukubali.
Neno ni kukubali, neno ni kukubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma
Shoma
Matendo ya Mtume 10,
Mahendo gahumwi kifunguni cha 10
mlango ni wa 10, kifungu cha kwanza mpaka cha 3.
muriangoni wa 10 murirani wa kwanza hadi wa hahu.
Soma
Shoma
10.
Mahendo gahumwi 10 murira wa 20 murira wa kwanza hadi wa hiri. Yes.
wa 3 hadi wa 3.
Hadi wa hahu.
Palikuwa na mtu Kaisaria,
Hakala na mutu ho Kaisaria,
jina lake Kornelio,
zina ra kwakwe Kornelio,
akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
akido kikosi kilicho kinaifa Atalia, mutu aretsagulwa mwenye kumgoha Mulungu, iye hamwenga na nyumba ya kwakwe yosini.
mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Iye waraki apa tutsangizo nyinji
na kumwomba Mungu daima.
na kumvoya Mulungu kwenda kwenda.
Akaona katika maono waziwazi
Akiona keza maono lwazu lwazu
kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia,
here saa 9 za mchana, malaika wa Mulungu akimdzirira agonya kimwamba, Kornelio.
Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akimlola jom, akigoha akiamba, kunani Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Akimwamba, tsangizo za kwako na kuvoya kwa kwako
zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
zafika ko dzulu na nihere kumbukizo mbere za Mulungu.
Endelee.
Nderera
Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simioni aitwaye Petro.
vikara bai hirikatuko Yafa ukamwihe Simioni aifiwaye Petro.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi,
Iye ni mjeni wa mtu mwenga tu, dzina ra kwakwe Simioni, mwambi wa kingo,
ambaye nyumba yake iko pwani.
ambaye nyumba ya kwakwe iko pwani,
Atakuambia yakupasayo kutenda.
andakwambira garigo gana kuviria ugahende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo akija, huyo akija atakwambia yapasayo kutenda.
Iye akida, iye akiza, andakwambiriza garigo gana kuviria ugahende.
Na wacha nikukumbushe neno moja.
Na richa nikukumbukize yango mwenga, richa nikukumbukize yango mwenga.
Wacha nikukumbushe neno moja. Muujiza wa kwanza, muujiza wa kwanza wa Yesu mwana wa Mungu ulifanyika huko Kana Galilaya, hapo harusini.
Vilinge sha kwanza, vilinge sha kwanza wa Masihi mwana wa Mulungu wenda kuko kando ya Galilaya mwaka 50.
Injili aliyohubiri mama Yesu,
Uvorare nene mame Jesu wambiriza, endani kwa Masihi na roro sandiro mwambira rihendeni, roro sandiro mwambira rihendeni.
aliwaambia nendeni kwa huyo Yesu, na lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakalowaambia fanyeni. Na walipokubali lile waliloambiwa, wakaambiwa neno lisilofanana na ishara, wakaambiwa neno lisilofanana na ishara,
Na mareho kubali Roma rombirizwa makimbirizwa neno risohala na mivano, makimbirizwa neno risohala na mivano,
wajaze maji kwa mapipa ya kunawia,
mangize mazima pipa ga kuogera magulu, ya kugera magulu makizaza hahondo akimbola wauchi wauchi wo kaumbolere kokala masiora zenda miujiza.
ya kutawaza miguu, wakajaza. Hapo ndo kukatoka divai. Hii divai haikutoka kwa sababu Yesu alikuwa amefanya muujiza. Kuna watu hapa waliambilika,
Kuna twa marakala mazambirizwa makimbirika masikira uvoro wa mame Masihi roro sandiro mwambiriza Hendani.
walisikia hii injili ya mama Yesu, lolote atakalowaambia fanyeni. Na wale watu walipoambiwa tekeni maji, wakateka, wakaja wakajaza.
Narehu atu marongo hekani mazi makiheka makiza makizaza kiza machenda usa fuhendeze kaheri, fuhendeze kaheri vino maziga tele vivi kamwambire mwenga kwa mwenga kola krikidzala hendani vivi mariho dzaza mahirika ripoti maziga dzadzala kuriao hudzazaza kuriahu fudzazaza kuria fuhendeze kaheri makiangwa hekani muhirikiranie mbomo yo nyambura muhirikiranie mwenye kulongoza nyambura.
Tena wakaenda wakauliza, tuhendeze, tufanyeje sasa? Maji imejaa. Maana hawakuambiwa moja kwa moja ikijaa fanyeni hivi. Walipojaza walipeleka ripoti, bwana, maji imejaa, tumejaza sisi, tumejaza sisi, tumejaza, tufanyeje sasa? Akaambiwa tekeni, mpelekeni mkuu wa sherehe, mumpelekee MC. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
MC alipoonja hivi, ile divai ilikuwa tamu kuliko ile divai ya kwanza.
Yalongoza yo nyambura arionza vivi arota wo uchi were unatama kuliko ule uchi wa mara ya kwanza.
Akakimbia mbio kwa bwana harusi.
Akiuka mara kwa bwana harusi.
Bwana harusi, nini hiyo umefanya?
Bwana harusi fikaro zahendaze vini.
Kwa nini kuficha divai nzuri?
Kwano ni kufisa uchi uzo.
Watu wakunywa divai hafifu hafifu, alafu ile nzuri nzuri ndio unaitoa sahihi.
Atumadza no uchi uro kauna maana haha. Gonya wa uchi uzo be. Ndo na ure hasai.
Nini umefanya?
Nino ni vino ziyoenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namuona alichafuka.
Mino na mwana wachafuka iye.
Kama ameenda paka high table.
Mana kala kuna tahao mahanye maharamba bwana harusi anaria na bibi harusi andaka hehe naye naona watsukirwa iye
Pale bwana harusi anakulia na bibi harusi anaenda kuteta naye. Ninaona alikasirika. Ni kama alienda kumwambia, ulinichagua wa nini niwe MC wa harusi yako, tena divai nzuri unaficha.
ni herebo na mwamba mwasagula wanoni nikala kulongoza inyambura wa nyambura ya kwako gonye uchiuzo na ufita kwano ni wa ufita
Kwa nini ulificha? Ule bwana harusi akawa anashangaa, asijue, na huyu naye hakujua ishara ilitoka wapi.
ye bwana harusi tekala nangalala asimanye na yune kamanyire yo mivano yambolahi akiangwari chana na bwana harusi yo mtu aife masihi uya.
Akaambiwa achana na bwana harusi, yule mtu aitwaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama yake ametuambia tufanye lolote atakaloliambia, atakalotuambia.
Mama yazamba fuhendero rosi andiro fambira andiro fambira.
Amen.
Amen.
Je, wewe mtu wa Mungu unaweza kufanya lolote utakaloambiwa?
Vidze wa mtu wa Mulungu unadima kenda rorosi undiro lagizwa akiangba Mulungu azambola kwa mlunguni akihuma malaika akiza kwa Cornelius akimwamba Cornelius kwa na sadaka za kwako na mavoyo kwako wara na mvoya Mulungu
Akaambiwa Mungu ametoka mbinguni akamtuma malaika akaja kwa Cornelius akamwambia, Cornelius, sadaka zako na maombi yako. Alikuwa akimwomba Mungu, lakini zile sadaka zikafika mbinguni, maombi ikafika mbinguni, haikumuokoa, yalikuwa ukumbusho.
ela zotangizo zikifika kwa mlunguni malavoyo gakifika mlunguni kavimokolere wara ni kuhenda kukumbukizwa tu akizambirizwa Cornelius sadaka za kwako na mavoyo kwako kavyokola muhadi wende ho yafa ha kando kando yano ya pwani kuko haho yafa ha.
Akaja akaambiwa, Cornelius, sadaka zako na maombi yako haikuokoi mpaka utume hapa Yafa, hapa kando kando ya pwani hapa, kuna hapa Yafa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni hapa tungesema hapa Malindi hapa, hapa kando kando hapa, mtu aitwaye Simon, mtengenezaji wa ngozi, nyumba yake iko kando kando hapa.
Kala ni hafunga bani ho Malindi ha haho kanda kanda bahari ha mutaifa Simon muambi wa kingo nyumba ya kwako kanda kanda ha ana mjeni hana ifa Simon Petro iye akifika ho hako anda kwambira garigo gana kuvirio gahende.
Ana mgeni aitwaye Simon Petro. Huyo akifika kwako atakwambia apasaye kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda mbele hapo utaona alifanya hivyo.
Ukisongera mbele kidogo undonoka la wahenda visho ye Petro wakuza akimbirwa goga garigo anaviri agahende akigahenda akiza roho mweri akibatizwa.
Huyo Petro alikuja akaambiwa afanya apasaye kutenda, akayatenda, akajaa Roho Mtakatifu, akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona basi, mtu amchaji Mungu anampenda Mungu kama wewe, lakini wewe hufiki.
Unaona fikara mtu wa kumgoha Mulungu anamhenza Mulungu za visho uwe ela we kufika uwe hata mimi sifika.
Hata mimi sifiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Cornelius huyu namvulia kofia kila nikisoma maandiko yake.
Yuko Cornelius yuyu namvulira kofia kila nikishoma gomoroga kwakwe mana chuo kinamba wera namgoha Mulungu sana iye na nyumba ya kwakwe yosini we unamgoha Mulungu hamwenga na nyumba kwako we.
Maana Biblia inasema alikuwa mchaji wa Mungu, yeye na wa nyumbani mwake wote. Wewe ni mchaji Mungu pamoja na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi watoto wangu mara wengine hivi, mimi sijakunywa.
Mino anangu amara ngine mavivi mino sizo nkunwa
Unapata mtoto wangu anaenda anakunywa.
unaona mwanangu anendanwa nangwa mwanangu we kwani mino kuzo nkunwa nakala nani kuzo nkunwa nazihenda vivi mbona unaeka vino we mwanangu?
Namwambia mwanangu, wewe, mimi hujaniona nimekunywa, hujaniona nimeweka hivi, wewe unaweka mwanangu. Nisamehe dadi, nisamehe, nimeacha, nimeacha, wacha mwanangu.
Ah, nisamehe baba, nisamehe. Zaricha nzari richa mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mimi nami sifanyiki vita na watoto wangu.
Maana mimi namsiheha na nangu mino hata kavuha ni wa kwangu hata kanwa ni wangu sina kondo naye ela namkanya zerevro chokine najo
Hata akavuta ni wangu, hata akakunywa ni wangu, sina vita na yeye, lakini namuonya kama vile Biblia inasema, yaani nanyi kina baba waleeni watoto wenu kwa adabu na maonyo ya Bwana.
naniwa ni baba arereni ana enu kwa lau na makanyoga Bwana musiachokoze wana enu ela arereni kwa lau na makanyoga Bwana.
Msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa adabu na maonyo ya Bwana. Hata mimi sichokozeki watoto.
Mino sichokoza hoho
Hata nimwambie wewe mwana wewe mbwa wewe,
nimwambe mwanangu we kura we blalifakini
bloody fucking.
Kama yeye ni Bilal Fakini, wewe ni mamake Bilal Fakini, hata wewe ni babake Bilal Fakini.
Kala yeni Bilal Fakini. Uwe mame Bilal Fakini. Hata wewe na baba Bilal Fakini.
Maana wewe si ndio uliyemzaa, wewe ndio ulimzaa.
Maana mba ndore mjala. Sabo ndore mjala.
Unamwita mtoto wako mbwa wewe, babake mbwa ni wewe na mama mbwa ni wewe.
Muna mwana kuro we. Baba kuro ni uwe. Na mama kuro ni uwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimejifunza kutoita wanangu mbwa, kutotukana wanangu.
Mimi nazifundisha kutsaiha nangu kuro. Kuhukana nangu.
Ijapo na mimi nami nina watoto wa digital, nina watoto Gen Z.
Izo hata mimi nami ninahohoa siku zizi. Nahohoa tana siku zizi.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Nalika Mulungu kwariro.
Wako hapo university hapo.
Mahaho university hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Nalika Mulungu kwariro.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Nalika Mulungu kwariro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina watoto.
Nina hoho.
Nao hao watoto pia wanaiga wenzao.
Nao hoho nao. Mana iganzi yao.
Haya, unampata mtoto kidogo
Unapata mwana vichacha anaenda vivi.
kidogo,
Vichacha anaenda vivi.
alafu nakuja najua, namwambia mwana, wewe umeniona nikinywa?
Gonyana zani manye. Namwambira mwana uwe. Wanona nikinwa mino hata.
Hapana. Umeniona nikivuta?
Wanona nikivuha hata.
Hapana. Sasa unaiga nani?
Vikara wona igahani mwanangu.
Mwanangu, mimi nataka ubarikiwe.
Mwanangu mino nahenza uhaswe.
Wangu huambia, wanangu, mimi nataka msome, mfanikiwe, na kufanikiwa kwenu si kwangu, ni kwenu.
Mino wangu nikwambiriza. Mino anangu nahenza mshome. Mungalirwe. Na kungalirwa kwa kwenu. Si kwa kwangu ni kwenu ninwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nawakumbushaga wanangu.
Gonya nakumbukiza wanangu.
Unajua mimi wanangu nawaita university material.
Mino wanangu nuka naiha akukopoto.
Nawaita university material.
Naiha hoho akukopoto.
Na nilipoanza kuwaita university material,
Na ndriho anza kwa iha hoho akukopoto.
Mungu alinijalia first born akasomea Kirinyaga University.
Mulungu wani ajalie mie mwanangu mkulu. Akishomera Kenyatta University.
Sasa anafanya hapa Mombasa na NCB Bank, NCBA.
Aha, vivi anaenda Mombasa na banka hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akasoma hapa Jomo Kenyatta, anafanya na procurement hapo.
Mwingine akishoma Jomo Kenyatta. Anaenda na procurement hao.
Nina mwingine tena anamaliza mwaka wa 4 hapa Pwani University.
Ana mwingine anasoma haha Pwani University, msichana mwakani wane vivi.
Msichana. Nina mwingine tena iko Kenyatta University KU
Na mwingine akuko Kenyatta University mwaka wa hiri.
mwaka wa pili. Nina mwingine anafanya form 4 hapa Mama Ngina.
Na mwingine anaenda klasi ya 12 ha. Hao mama ngina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule mdogo kabisa ambaye ni kitinda mimba kwangu namwita kama mjukuu wangu, lakini nilichelewa.
Naye mkijanda ambaye ni kijanda ambaye namhazere mzukulu ela anachelewa vichache a grade 7.
Ako grade 7. Ni mwanangu, lakini ni wangu mwenyewe kabisa.
Ni mwanangu lake, ni wangu. Wangu mwenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangu, nimemshala.
Ni wangu na mjala iye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wote hawa, na kuna mwingine wa kiume amemaliza college.
Ela usini hao na hana mwingine wakiluma margiza college.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siwatukani, siwatukani.
Vikara siyahukana mina, siyahukana.
Mimi nina Biblia inaniambia na nimekubali, nimesikia, nikakubaliana na hilo neno.
Mimi chokina namba mwenye kukubali nizasikira nikikubaliana naro neno, ela mwingine anakubaliana neno ronangira na akili za kwakwe.
Lakini mwingine anakubaliana na neno lile linaingiliana na akili yake. Msimnyime mtoto kiboko.
Usimlashe mwana no lutaha.
Usimnyime mtoto kiboko.
Usimlashe mwana lutaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimnyime mtoto kiboko.
Usimlashe mwana lutaha.
Wakati unachapa mtoto unamuumiza mwili wake.
Kumbe tonafaga mwana unamlumiza mwili wa kwakwe.
Lile kosa halionekani.
Roko sakari oneka.
Wamchokoza hivyo amba kufundisha mtoto.
Unamchokoza vizho beamba. Mfundishe mwana.
Amen. Kwa hivyo ndugu zangu, chuo kinasema hii ni desturi yako tangu utotoni, ndivyo ulivyokuwa, husikii mambo ya mtu.
Amen. Kwa vizho enehu chuo kinamba in desturi ya kwako hangu uhoho wa kwako ndizho rizhokala kusikira mautuga mutu.
Cornelius naye Mungu akamjalia akawa mchaji wa Mungu pamoja na nyumbani mwake wote.
Cornelius naye Mulungu akimwajalia aikala mogohi wa Mulungu hamwenga na nyumba ya kwakwa yosini.
Cornelius amenishinda mimi, amekushinda wewe.
Cornelius wanishinda mimi tawona waza kudhima ela hamwenga na kumuhenza Mulungu kaokokere ngo
Lakini pamoja na kumpenda Mungu hakuokoka mpaka alipotafuta mtu wa kumwambia apasaye kutenda.
mahadiari ho mala mutu kwa kumwambira gariko gana mviria kugahenda vize mtsana warero ndambirika we vize undakubali kumbirika vize undahenda gombirwago vize undalongozeka hebu ndadzilongoza mwenye nakawa ndadzilongoza mwenye bozirhendani mwambirizini wakazi yani
Je, mchana wa leo utaambilika? Je, utakubali kuambilika? Je, utatenda yale uambiayo? Je, utaongozeka ama utajiongoza mwenyewe? Na kama wajiongoza mwenyewe, kanisani umekuja kufanya nini? Mhubiri ni wa kazi gani? Mwamburizi ni wa kazi gani?
mwambirizini wakazi yani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, neno letu ni kukubali na kutii.
Kwa vizho enehu neno rakwe ni kukubali na kusikira.
Kila atakayekubali alafu atii anakula mema ya nchi.
Kila ndahikiza gonya sikire andara madzogatsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalize na hicho kifungu chetu, hiyo hiyo Isaya 1
Humarigize nacho kifungu cha kwehu iyo iyo Isaya mwenga
19 20.
Murirano wa 19 20.
Mungu akujalie neno kukubali.
Mulungu akwajalie neno kukubali.
Neno kukubali.
Neno kukubali.
Usiendelee kushupaza.
Usiende kala kuduatu.
Utapata hasara, utakula mema wewe mtu wa Mungu.
Undapata zani kundere mazogatsiwe.
Nami nawaambia ndugu zangu wa Bomani na ndugu zangu wa Ngomeni na ndugu zangu wa Gongoni, ambaye Mungu amenipa kibali kunena na nyinyi.
Na minambiriza eneho Bomani. Na ndugu zangu Ngomeni. Na ndugu zangu Gongoni. Ambao Mulungu azanipa kigerwa kunena nanwi.
Mungu awajalie kukubali.
Mulungu ajalire kukubali.
Lakini ile hali mnayoenda nayo, vile mnavyoendelea si sawa.
Ela yo hali mwenderera nayo yo. Jerujo mnenderera sitototo.
Kama hamtakubali, lakini hamtakula mema ya nchi na maangamizi inakuja.
Kala kamdahikiza. Lakini kamdare mazogatsi. Na kungamika kunaza.
Mimi singetaka muangamie.
Mino sikahenzere mungamike.
Nataka kila mtu asikie neno hili apewe tu kukubali.
Nahenza kila mtu asikire neno riri. Agere tu kukubali.
Na unakubali nini?
Na unakubali noni?
Mambo ya mbinguni.
Mautuga mlunguni.
Unakubali nini?
Unakubali noni?
Toba, kuacha mabaya.
Kuvoyerwa kujuta. Kuricha mai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianzia 18 ndio unaona ni maneno gani unataka na ukubali.
Ukiahiraho 18 ndo ndaona haho. Ni neno rani ambao na viro urikubali.
Tusomee, twende tukaombe.
Shomere. Fende fukavoye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna wageni wetu na kuna shughuli nyingi zilizo mbele yetu, sitaendelea sana.
Kuna jeni ya kwehu haha na kuna avata nyinji zilizo mbele za kwehu. Sindafururiza sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 1, Isaya mlango wa kwanza
Mstari mwenga tu. Isaya kifungu cha kwanza murirano wa 18 20 hadi 20.
18:20 mpaka 20. Haya, soma.
Shoma.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya. Nzoni. Funenezane. Ananena Masihi.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Na visiza kwanza zokala tune sana.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zindakala nyaruhere barafu.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zizokala tune here bendera.
zitakuwa kama sufu.
Zindakala nyaruhere sufi.
Kama mkikubali na kutii,
Kala mkisikira na kuhokera mundari ya mazogatsi.
mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Ela mkikahala na kukosa mundangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kanora Masihi ranena gago.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kinywa cha mhubiri,
Sikuresere mwambirizi manaye kanora Masihi ndo zane na vivi.
maana yake kinywa cha Bwana ndio kimenena haya. Kinywa cha Bwana ndio kimenena haya.
Kanora Masihi ndo zane na vivi.
Kinywa cha Bwana ndio kimenena haya.
Kanora Masihi ndo zane na vivi.
Na ukiona neno linarudiwa, na usiseme kwamba kwa nini linarudiwa.
Nokiona neno rina uyirwa, usiambe kwa nini rina uyirwa.
Usiseme kwa nini linarudiwa, kwa nini latiwa mkazo.
Usiambe kwa nini rina uyirwa. Kwa nini nangizura mkazo?
Ni wewe mtu wa Mungu hujabadilika.
Niwe mtu wa Mulungu kuza nkugaluka.
Hujabadilika mtu wa Mungu wewe.
Kuza nkugaluka wewe mtu wa Mulungu.
Wewe hujabadilika.
Kuza nkugaluka mtu wa Mulungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hapa, wewe unajua msingi wa kanisa hili
Sisi haha uona manya. Una manya. Musinji wa kanisa riri
hauna msaada kutoka nje,
kauna wavizi kumbola konze.
hauna mzungu.
Kauna mzungu.
Wazungu ni sisi.
Azungu ni sisi wenye.
Kamare.
Kamare.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazungu ni sisi.
Azungu ni sisi wenye.
Kwa kile kidogo nipatacho, kwa kile nitakachotoa, Mungu atakavyonipa kukusudia, hicho ndicho kinaleta haya yote haya.
Kwa kidogo kitita nipatacho. Kwa kiro ndicho mboza. Mulungu andeni nipa kukusudia. Kicho ndicho kinarehaga goseni gaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hii inayonifariji hapa
Hata ire nani kapeho kapeho ha.
ni akasichana tu kiko hapa.
Nika kasichana tu karembola ha handani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mtu ambaye anakusudia kutenda mema, mtu anakusudia kutenda mema, na Mungu anasema kila mtu atende kama alivyokusudia, kila mtu.
Mutare na kusudia kwenda mazo. Mutare na kusudia kwenda mazo. Na Mulungu anamba kila mutu ahende zerazi shokirira kila mutu.
Na ukijua wewe ni mtu, hayakusudia neno.
Ukimanya kala wo mutu haukirango.
Ukikusudia neno, na mwanga utatokea, utaziangazia njia zako.
Ukiukira na mlangazo ndambolera. Undalangaza zongira za kwako.
Mwanga utaziangazia njia zako.
Mlangazo ndangalangazira zongira za kwako.
Hilo neno litathibitika.
Ronera kushikitika.
Maana Mungu mwenyewe ndio anasema, nawe utakusudia neno na hilo neno litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Maana Mulungu mwenye ndana nena. Na wondo kirango. Na rono ndakala njunjunju kwako. Na mlangazo ndangalangazira zongira za kwako.
Je, unakusudia nini?
Vizo no kiranoni we.
Je, unakusudia nini?
Vizo no kiranoni we.
Je, unakusudia nini?
Uno kiranoni we.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, unakusudia nini?
Mtu wa Mulungu una ukiranoni.
Unakusudia nini?
Una ukiranoni.
Nao utakusudia neno, nalo litathibitika kwako.
Na wondo kiraneno. Na ronda kala njunjunju kwako.
Wakorintho wa kwanza
Akorinto achaho chenda
9:6.
tandaho.
Twende tukaombe ndugu zangu.
Fende fukavoye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Akorintho wa kwanza 9 6.
Soma.
Shoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
9.
Wakorintho wa kwanza
Akorinto achaho
mlango ni wa 9 kifungu ni cha 6.
muriango ni wa 9 murira ni wa handahu.
Au je,
Vidze
ni mimi peke yangu?
ni mimi haki yangu.
Hapana, Wakorintho wa pili, pole.
Akorinto ahiri pore muriango ni wa 9 murira ni wa handahu.
Mlango wa 9:6. Pole.
Pore pore pore.
Lakini nasema neno hili,
Ela nanena angoriri
apandaye haba atavuna haba,
alaye vichache andavuna vichache,
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
apande alaye tototo andavuna tototo.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Kila mtu nahende zaherazi jokira moyoni mwakwe, si kwa kushononeka wala si kwa lazima.
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Maana Mulungu ni kuhenza iye ambozaye kwa moyo mweri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hupenda.
Mulungu ni kuhenza iye anahenza iye ambozaye kwa moyo mweri.
Yeye anapenda. Yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Lakini wewe mtu usiyekubali, wewe ambaye huna neno kukubali, hata hukusudii neno, hukusudii neno.
Ela we mtu usehikiza we uambe kuna neno kukubali hata kukira ango, kukira ango.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kongamano yetu ya ile ya kwanza, ile
Kuro kukusumana manya kwakwehu kwa mara ya kwanza, iro kutsumanya kwakwehu kwa mara ya kwanza,
kongamano yetu ile ya kwanza, niliwaambia hapa mkusudie tufunike hii nyumba.
nambira haha mukirire hufinikire inyumba
Haya, nimemaliza muda wangu,
hadza marigiza kidhumo cha kwangu bei cherina rumu mwenga kahana mtu ari anokirira kana mtu akubalie na chuo kinamba kila mtu
bado na rumu moja. Hakuna mtu anayekusudia, hakuna mtu anayekubali. Na Biblia inasema kila mtu na afanye kama vile alivyokusudia, alivyokusudia.
nahende za viriahu azishe ukirira arishe ukirira, maana Mulungu ni kuhenza iye ambola ambozaye kwa moyo muheri, si ya mtu aendaye kulazimishwa, si mtu alazimishwaye.
Maana yeye Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Si yule mtu anayelazimishwa, sio mtu anayelazimishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Ayubu 22,
Ukishoma Ayubu 22, shoma Ayubu 22 28, shomere haraka haraka uvoye.
usoma Ayubu 22 28. Somea haraka haraka tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona hilo neno.
Undaona ro neno kala Mulungu andakwajalia kukubali gonye ukirire neno rona rundakala njunjunju kwako kandakosa kuthibitika.
Kama Mungu atakujalia ukubali, alafu ukusudie neno, hilo neno litathibitika, halitakosa kuthibitika. Ukiona neno halithibitiki, hilo neno hakuna mtu anayekusudia.
Ukiona neno karikala njunjunju kwako rango kana mtu ari anokirira.
Tusomee, tusomee.
Shomere shomere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee.
Shomere
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
na wonda ukirira ango naronda kala njunjunjuko kwako na mulangaza undalangazira ngira za kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndio Mungu anasema utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga ataziangazia njia zako.
Iye ndo Mulungu anena vizho unda ukirira neno naronda kala njunjunjuko kwako na mlangaza undalangazira ngira za kwako.
Je, una neno gani unalokusudia kwa huyu Mungu?
Vidze unangora noro nari ukirira we, vidze kunangorani urirombirizwa ni Mulungu, uhende kwa utwa Mulungu, uhende kwa utwa Mulungu.
Je, kuna neno gani uliloambiwa ni la Mungu ufanye kwa ajili ya Mungu, ufanye kwa ajili ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaokubali, kuna watu wanaokubali, kuna watu wanaokubali, kuna watu wanaokusudia.
Kuna tu makubalio, kuna tu makubalio, kuna tu makubalio, kuna tu maromano ukirira.
Amen.
Amen.
Lenda mahala kumaliza injili hivi, mtu analeta mfunguo hivi na anasema gari hili liwe la kanisa,
Na kwenda hatu kumarigizo voro vivi, mtu anare afunguo vivi, anamba rigari rikale ra kanisa, rigari ra kanisa, rihende kazi ya kanisa,
hili gari ni la kanisa, lifanye kazi ya kanisa. Kanisa ni kubwa kuliko mimi, Mungu atanipa lingine.
kanisa ni bomkundriko mimi, Mulungu ananipa ringine.
Na wamekusudia.
Na ikalawaza ukirira, mtu anaukirira, munaona mtu anakira na ndege,
Mtu anakusudia. Kesho unaona anapita na ndege, kesho unamwona Mungu amemuinua.
machoro naona mtu Mulungu aza mnula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kile kifungu cha Yeremia kinasema, mimi nalisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini hukutaka kusikia.
Ndo maana kiro kifungu cha Jeremia kinamba, mino nanena nawe wakati kung'alirwa kwa kwako, lakini kwenzere kusikira we.
Ukasema mimi sitaki kusikia.
Ukiamba mino tenzi kusikira, uwe kwenzi kusikira we, na Mulungu akufanikisha.
Wewe hutaki kusikia na Mungu amekufanikisha. Si ukusudie kutenda kitu.
Ni ukusudie kwenda kitu, kuukirira, ukirira kwenda kitu kwaye Mulungu.
Si ukusudie kutenda kitu kwa huyo Mungu. Ona ndugu zangu, kongamano iliyopita Ngomeni, Gongoni, alafu hii Bomani, mhubiri anaenda
Ona ineho kutsungumanyika kuliko goma ngomeni gongoni gonye ibomani mwamiriza ndaha hatwa
hapa Marekani,
haha Mariakani kare ha
tikiti ya kwenda Marekani, mkatoka kila mtu akapangusa huyo, mkaenda.
tikiti ya kwendera Mariakani, kila mtu akifutafuta mikono hiyo timi mchenda.
Nikasema mae mae mae, mimi nitaendaje?
Nikiamba mama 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 mama, mino ndakwendaze ko ninda kwendaze na minaorerwa na naorerwa kuhenderwa charo, mimi naorerwa kuhenderwa charo zera from risho nitsunza jaoro kala munihendera charo nende kwa baba hariao wa kilongoza kwa hulongozaye.
Nitaendaje? Na mimi nimeandikiwa kusafirishwa. Nimeandikiwa kusafirishwa. Kama vile mlivyonituza, tena imeandikwa mnisafirishe niende kwa baba hapa, kwa kiongozi anayetuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mahala ninaenda, hili neno limewashinda ndugu zangu, hili neno limewashinda, ijapokuwa niliwasomea.
Na kila wakati nukala nenda rona angorora mzima eneho ri angorira mzima eneho izo kala na mshomera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 16:10.
Akorinto acha 16:10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nataka tumalize, lakini Mungu ananipa tena muone.
Nahenza fumarigize Mulungu anahenza muninu na nimuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kusema maneno yangu mwenyewe.
Senzi kuna na maneno gakwangu mimi mwenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mbio mbio, twende kuomba.
Shoma malo malo fuka voye.
Tusoma Wakorintho wa kwanza 16:10.
Shoma Akorinto akwanza 16:10.
Lakini Timotheo akija,
Ela Timotheo akiza
angalieni akae kwenu pasipo hofu, maana
lolani akelesi kwenu hasiho na wasiwasi, maana
anaifanya kazi ya Bwana vile vile kama mimi mwenyewe.
anahenda kazi ya Masihi zahere mimi mwenye.
Niendelee.
Maliza.
Marigiza be mtu yeyosi asimuvurie,
Basi mtu yeyote asimdharau, lakini msafirisheni kwa amani
ela muhendereni charo cha dheri ili aze kwangu, kwa ukala
ili aje kwangu, maana ninamtazamia pamoja na ndugu zetu.
namtarizaiye hamwenga na nduguze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timotheo si mwingine, ni mhubiri aliyetumwa kwenu.
Timotheo si mwingine ni mwambirizi arehuma kuku kwenu, munangba mumulole akelesi kwenu kwa dheri, musimshononeshe na mtu yeyote asimuhendere kavurie.
Mnaambiwa muangalie akae kwenu kwa amani, msimuhuzunishe na mtu yeyote asimdharau. Tena akiwa anasafiri msafirishe, maana yeye mtumishi wa Mungu anamtazamia.
Kiza ikala na charo mumuhendere charo, maana ye mumikiwa Mulungu anamtariza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili wengine hawalikubali, wengine hawakusudii, na kwa kuwa hamkusudii halitatimia kwenu, na kwa kuwa mnakataa, na matunda ya nchi hamtakula.
Neno riri angine kamari kubali, angine kamokirira, na kokala kamokirira karina timira ko kwenu, kokala mnakahala na goma zogatsi kamdagaria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hamuna kukubali na kule kutii, matunda ya nchi nayo hamtakula.
Mana kamna kukubali na kuro kusikira na zondude zatsi kamdaria, ela mna neno kukahala na kukosa.
Lakini mna neno kukataa na kuasi. Sasa kinachofuata ni maangamizo.
Vikara kitu wacho ni kungamika tu.
Tena muangamie kwa upanga.
Kiza mngamike kwa upanga.
So haijulikani ni upanga wa namna gani
Kwa hiyo kavimanyikana ni upanga wa namna yani
utakapoangamia nako, ni upanga wa namna gani.
undio kungamiza uwe, ni upanga wa namna yani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, mchana wa leo tukienda maliza ibada yetu, tunamaliza tukisema tumuombe Mungu atuumbie moyo wa kukubali na kutii, ili tule mema ya nchi.
Kwa vizho enehu mtsana warero fuza marigiza ibada ya kwehu huna marigiza fukiamba fumvo ye Mulungu afumbire moyo wa kuhikiza na kusikira ili fuze furie mazogati rungararani.
Simama na miguu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kwaya
Na voyana paya
tufunge macho.
finye matso
Nitawimba wimbo kidogo wa kuabudu.
ndaimba wira vichache wakuvo na voyana paya mana vize
Naomba kwaya inisaidie ili tukimaliza huo wimbo kila mmoja aseme kwa kinywa chake.
ilifiki marigiza uwira kila mwenga nene kwa kanware, kila mwenga nene na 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 kanware.
Kila mmoja aseme kwa kinywa chake. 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 Bwana niumbie kukubali.
Maana niumbie kukubali, kila mtu azanene.
Kila mtu aje aseme
Mikono hamwenga na kwa kanwa kwako mwenye mwambirize Mulungu akupe moyo wa kukubali na kuhikiza Ili ure mazogati.
na kwa kinywa chako mwenyewe mwambie Mungu akupe moyo wa kukubali na kutii ili ule mema ya nchi. Tuombe kwa jina la Yesu.
Na fuvoye kwa jina la Masihi.
Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu mkuu, Mungu uliye hai.
Mungu
Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Tazama Baba masana majira haya Baba kwa unyenyekevu Bwana. Niko chini ya miguu yako e mfalme wa rehema, kukurudisha shukrani Baba kwa neno ambalo umelinena Baba kupitia kinywa cha mhubiri wako. Tazama umeona mioyo ya watu wako Baba ilivyo imepondeka Baba, haina amani. Ni kwa sababu kwamba Mungu wa rehema hatuna kule kukubali, hatuna kule kutii mfalme wa rehema. Lakini mfalme wa rehema, kwa sababu umetufundisha Baba kupitia kinywa cha mhubiri wako, ajalia kila mmoja Mungu wa rehema, kila aliyedai Mwokozi wa ajabu, kamuumbie Bwana hiyo roho ya kukubali na kutii Baba, umbie watu wako roho ya kukubali na kutii mfalme wa rehema. Tusamehe Mwokozi wa ajabu, tusamehe mfalme wa rehema, maana umetuona tangu mwanzo hatuna kule kukubali, hatukutii wazazi wetu, hatukutii wazazi wetu Baba, kinakushinda mfalme wa rehema kutii hata wahubiri. Lakini mfalme wa rehema, nashukuru, nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu umenifundisha Baba kupitia kinywa cha mhubiri wako. Mungu wa rehema, asante, asante Mungu wa mwanzilishi. Niumbie mfalme wa rehema roho ya nyama Bwana, roho ya kukubali, roho ya kutii mfalme wa rehema. Ajalia Baba kuniumbia roho ya kutii na kukubali Baba, niumbie moyo wa nyama, maana mimi nilikuwa na moyo mgumu tangu utoto wangu, sina kule kukubali, lakini mchana wa leo Baba nimekubali, nimekubali Baba, nisamehe Mungu wa rehema, ukaniumbie Baba moyo wa nyama nikaweze kukubali na huko kutii Baba, ili nikaweze kupata kula mema ya nchi. Mungu wa rehema, nashukuru, nashukuru mfalme wa ajabu kwa neno lako. Oh Baba, asante. Oh, asante mfalme wa rehema, nashukuru nikitukuza nikisema asante mfalme wa ajabu. Oh, asante mfalme wa ajabu, asante Bwana Yesu. Asante.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ibada ya pekee.
Hii ni uhasi wa kihakeye.
Ina special request.
Yahenda kuvoywa.
Kuna ndugu yetu hapa Kombe.
Kuna ndugu yehu haha Kombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nasema neno hili.
Nami nanena neno riri.
Amejitoa.
Wadzimboza.
Si kwa faida zake.
Si kwa faida za kwakwe.
Lakini ni kwa faida yetu sote.
Ela ni kwa faida za kwakwe sisi hosini.
Nyinyi mnajua.
Ninwi mnamumanya.
Sitasema.
Sindanena.
Nyinyi mnajua.
Ninwi mnamanya.
Na mengi yatasemwa huko.
Na manjiga nani unakuriaho.
Lakini langu hapa.
Ela ra kwangu mimi haha.
Ile request ambayo anataka.
Rovo era kwakwe ambara na voya.
Na kwa vile moyo wake umetaka.
Kwa kala moyo kwako za henza.
Na amejitoa.
Naza zamboza.
Kwa ajili ana moyo wa kusaidia wananchi.
Kwa utu. Ana moyo Wa kwa viza ananzi.
Sisi tutaweka mikono pamoja.
Sinofundeka mikono hamwenga.
Mimi nitaomba.
Mimi nindavoya.
Mungu afanye yaliyo mapenzi yake.
Mulungu ahende Garigo mahenzo gakwakwe.
Sisi hatujui.
Sino kafumanya.
Maana kiongozi atoka kwa Mungu.
Maana vilongozi. Kilongozi anambola kwa Mulungu.
Nasi tunamuuliza yeye.
Na sisi funamuza iye Mulungu.
Atupe kiongozi aliye wa mapenzi yake.
Afupe kilongozi Ariye wa mahenzo gakwakwe.
Na ndugu yetu vile amejitoa.
Na ndugu yehu Virisho adzizho zhamboze.
Vile ana moyo huu.
Virana moyo huo.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi ampe haja ya moyo.
Mulungu aliyeumba zulu na nsi Amupe haja ya moyo kwakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ampe haja ya moyo.
Amupe haja ya moyo kwakwe.
Hata mtu akilala anasema akifika hapo anajikuta ameweka Kombe.
Hata mtu akilala ambe akifika hari yahu anazonokalangisa tiki tu kwa kombe.
Kombe nani?
Kombe ni hani?
Kombe nani?
Kombe hari Kombe una mazina go kamili.
Kombe jina lingine.
Hari Kombe.
Kombe.
Wachungwa.
Hari wachungwa.
Hari wachungwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu analala analala.
Mtu analala.
Ana maneno ana maneno.
Ana maneno ana maneno.
Maana ni wale wakaidi wale.
Maana ni roho kutasikira.
Wasiokubali.
Masokubali.
Mtu amejitoa kwa ajili yako.
Mtu azaza kwa kwako.
Faida ni yako.
Faida ni kwako uwe.
Tena unene maneno kinyume.
Kizo nene maneno kinyume naye.
Haya, Mungu na akusamehe.
Mulungu na kurichire.
Lakini kiongozi anatoka kwa Bwana.
Ela kilongozi anambola kwa Masihi.
Tutaomba huko.
Na sihunda ya kuko.
Ili siku ile.
Ile siku iri ahu iri ahu.
27.
Ni tarehe 27.
Hata si kitambo.
Tasika pindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kitambo.
Sika pindi.
Ni wiki ijayo.
Ni wiki ijayo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu atusaidie.
Ili Mulungu afavize.
Kwanza tutaomba.
Kwanza hunda voya.
Mungu atupe uchaguzi wa amani.
Mulungu ahupe Kutsaguzi wa adheri.
Uchaguzi wa amani.
Utsaguzi kwale wa adheri.
Una maneno mengi.
Una maneno manji.
Mungu atupe uchaguzi wa amani.
Mtu wa Mulungu ahupe kutsagula na kwa adheri.
Atupe kupatana.
Ahupe kugwizanya.
Atuondolee umwagi
Afusire kumwagika kwa milatso.
hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atuondolee.
Mulungu afusire.
Mungu atuondolee.
Mulungu afusire.
Neno hilo Mungu aliondoa kabisa.
Neno riro Mulungu afusire kamare.
Nchi yetu hii iwe ya amani.
Tia kwehu hii ikale ya dheri.
Mungu atupe amani, uchaguzi wa amani, atupe uzima.
Mulungu ahupe dheri, hutsagulane kwa dheri, awa kila upe uzima.
Na ndugu yetu, msikie ile ombi vile naomba.
Na ndugu yehu nasikira novoyani na ndugu yehu Mulungu ampe vata moyowe.
Na ndugu yetu Mungu ampe haja ya moyo. Na sisi tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Na sisi naso hunamba. Amen.
Mungu atupe kiongozi wa mapenzi yake.
Mulungu ahupe kilongozi wa mahenzo kwakwe.
Funga macho na kila mtu aweke mkono yake hivi.
Kila mtu aike mikono hamwenga vivi na mfinye matso.
Nami nitaomba kwa ajili ya jambo hilo.
Na minda voya kwa utwa jambo riro.
Bwana Yesu, naja mbele zako. Mungu uliye ndani ya mtumishi wako Ishmaeli Mwazomborimba, unamwona ndugu yetu huyu Hari Kombe. Wewe waona Bwana kule kujitoa kwake, kile kilio chake, ile haja ya moyo. Ulisema Bwana utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo. Ona Bwana amekukimbilia wewe, amekuja kulia mbele zako, amejifurahisha kwako. Bwana ona ile furaha aliyokufurahisha kwayo. Ona Bwana wageni wote amewaleta hapa mbele zako Bwana kwa ajili amejifurahisha kwako. Angalia Bwana vile alivyojifurahisha. Wewe uliyesema utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo, nenda ukampe haja ya moyo, mtimizie yaliyo mapenzi yako katika jina lako, kwa sababu wewe ndio utupae kiongozi wa mapenzi yako Bwana. Ona moyo wake, ona vile alivyojitoa. Bwana, tupe kiongozi wa mapenzi yako Bwana. Tujalie uchaguzi wa amani, tujalie amani, ondoa vita, ondoa Bwana hii damu kumwagika, ondoa Bwana katika jina lako, utupe amani, utupe amani katika kiongozi huyu, maana ni kiongozi wa amani. Nashukuru Mungu ndani ya mtumishi wako unaenda kutenda na kutimiza, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana, asante.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tumemaliza.
Vijo huzamarigiza
Hatua itakayofuata
ndalagwendo twiriza
tutafunga ibada kwa maombi,
hundafunga uhasi wa kwehu kwa mavoyo gonya hundamboza tsangizo za kwehu
alafu tutatoa sadaka zetu, alafu wageni wetu wasije wakatoka
gonya jeni akwepura makambola
wengine wakisema Gladys Wanga ni nani?
angine mambo kala Gladys Wangani hiye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wengine wanaweza kushindwa kwenda hapo.
Angine mana dimakudhi kwenda hari yahu ela voyora kwangu visho uzishokele siha na kuzidi hosi hunda kwenda hoki wanjani ha husirikise gomarigo nago.
Lakini ombi langu, vile tumekaa hapa na kuzidi, sote tutaenda kiwanjani tusikize walionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa naomba tu majina yao.
Ela haha haha novo yatuma dzina gakwao mino ni Harikombe
Mimi ni Hari Kombe na natazamia.
natariza
Sijui mnaita nini mtu anayetazamia, mnaita nini?
mne
Mtazamiaji, lakini kuna mtarajiwa.
mtaraji hayuko tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natarajia kiti, lakini utarajie kwa imani.
Natarajia cho kihi elo tarajia kwa kuluhiro maana kuluhiro nukala na hakika ya mautugariko ganataraji ni mautugari sigonekana na hakika Mulungu andakupa.
Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, na hakika Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufunge macho tena, tufunge macho tena, tumsihi mhubiri aliye next hapo atufungie ibada kwa maombi.
Amen. Kwa hivyo finye masoka heri, finye masoka heri humdhadaje mwambirizi ari hao hehinami afufungire uhaswa kwa mavoyo.
Next Elvis.
Elvis.
Next huyo anayefuatana na Elvis, na Pastor Elvis.
Pastor Elvis. Oh.
Huyo mhubiri anayefuatana na Pastor Elvis
Oh, mwambirizi atuiriza na Pastor Elvis
atufungie ibada hii kwa maombi.
aufungire uhaswi kwa mavoyo. Finye maso.
Baba, katika jina la mwanao mtakatifu Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninaliinua jina lako, maana hakika umejitukuza mahali hapa. Umeona vyema kutuletea wageni, umeona vyema kulileta hilo neno ambalo wanalitarajia hata watakapoenda kunena na kunadi sera zao. Ninakusihi Mungu wa mwanzilishi uli hai ndani ya mtumishi wako Ishmaeli Mwazomborimba, ukamwajalie kule kunena vile hajanena, na wote watakaokuwa katika uwanja huo wakapate kumsikiza vyema tena hata siku hiyo ya 27. Mfalume wa rehema na baba wa huruma, ukamuonekanie, ukajitukuze kwake, kile kiti anachokitafuta ukamwajalie kukikalia tena, maana ni hakika ya kwamba wewe uliona yeye anaweza, ndiposa ulimchagua. Tazama Na ikabidhi ibada hii mikononi mwako Baba, maana tumeanza pamoja nawe na hata sasa tunaenda kufunga pamoja nawe. Hatufungi baraka, bali tunafunga kusanyiko hili. Wote watakaotoka hapa Mfalme, ukawe pamoja nao, ukawasafirishe kwa amani. Wote waliokuja na vyombo vya kutengenezwa na wanadamu, ukawe dereva wewe, na hata wale watakaoenda kwa miguu, Mfalme ukawaongoze hadi utakapowafikisha majumbani kwao kwa salama. Tutazidi kulishukuru jina lako tena na kulitukuza, nikiamini kwamba umesikia, maana waenda kutenda yaliyo mapenzi yako Baba. Asante kutenda na shukuru kujibu. Naomba ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba pia na kuamini.
Amen. Asante Bwana.
Tukae sote.
Nafukele sihosini.
Kwaya itatupa wimbo mmoja
Payenda upawira mwenga
na vikapu vizungusho
vikahana jatsangizo
vizungusho vizungusho, watu watoe sadaka.
atumamboze tsangizo videngereshe dengereshe vikahana jatsangizo atumamboze tsangizo atumakimboza kumboza tsangizo payana enda tima
Vizungusho hapo watu walipoketi, watu watoe sadaka. Alafu watu wakimaliza kutoa sadaka, kwaya naye itashuka ili tupokee salamu kwa waheshimiwa wetu.
ili huhokere kulamuswa kwa heshimiwa kwehu manda hulamusa hahaha mana mazire hehu nasuza piga karibu.
Watatusalimia hapa, maana wamekuja kwetu nasi tumewakaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni mdomo mtupu.
Hatakala ni mlomo mhu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtatuia radhi.
Mundafu samehe.
Hapa kwetu, hapa kwetu, hapa kwetu, hapa kwetu, hapa kwetu kuna msemo unasema mdomo mtupu haurambwi.
Hahe. Hahe kidogo kidogo mwenye mimi kidogo kidogo kidogo. Halo. Haha hehu. Msemo namba. Mlomo mhu kaulambwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ijapokuwa hatujawachinjia chochote, imekuwa ghafla, lakini nitaomba mrambe rambe hivyo hivyo.
Dizo kala kauzo kumtsinzira chocho. Iza kala gafula.
Mkipata maji ya kunywa mkaribie, mwe pamoja nasi.
Elandala voya mkipata mazi gakunwa tu mkale karibu muri hamwenga nasi.
Karibuni, vikapu vizungusho, alafu wakimaliza tu nyinyi mshuke,
Karibu nijo. Kikana kidengereshwe halafu makibura mwenga gonya mtime gonya mahula muse ajeni.
alafu watusalimie. Na Mungu awabariki sana.
Amen. Asante.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale,
Atawale tu, mwachie Yesu
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale,
atawale
atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, sema atawale, atawale, maishani mwetu, atawale, Sasa Yesu peke yake atawale katika maisha yetu. Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu, twende juu, twende juu, twende juu. Cheza, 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 cheza.
Cheza, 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 cheza.
Tunataka nafasi ucheze vizuri. Twende juu, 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 twende juu. Wapi vigelegele? Twende chini, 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 twende chini. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Oh, ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Nataka kumwita mheshimiwa wetu hapa. Wewe bado tunakutaraji kwamba ni mheshimiwa wetu. Sijui kipaza cha sauti chenu ni hicho. Hayo, wakaribishe wale watu wako.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wakati huu, jinsi alivyotulinda na mpaka tumepata kushiriki ibada mpaka mwisho tukiwa sote ni salama. Nimpishe Gavana Gideon Maitha Mung'aro aweze kuendesha kipindi hiki cha kujulishana. Asante.
Leo Mchungaji Josiah Mwavula, mkuu wa kanisa hii, mtumishi Ismail Mwadzombo Rimba, waumini nyote ambao mko hapa leo, tumekuja kanisa hii mchungaji, kwa maombi ambayo yalikuwa maalum ya Mheshimiwa Harry Kombe. Na kanisa hili naijua sana, najua yule mwanzilishi wa kanisa hili aliniombea kabla afariki, alafu mama akashikilia kidogo kabla mtumishi Rimba. Ni kanisa ambayo ina matawi katika kaunti hii yote, na mimi natumai kama leo mnamwombea Kombe hapa, basi yale matawi yenu yote yakishikana kwa maombi na kura hiyo tarehe 27, alama ni chungwa, si ndio? Si ndivyo? Eh? Si tumekubaliana watu wa hapa Bomani na Magarini? Eh? Sasa kwa sababu tunaenda kuongea kule mchungaji, na ushatuambia tujitambulishe tu, hataki kuvunja amri yako. Nitaanza pale viongozi wajijulishe, halafu tumwachie kiongozi wetu ambaye ndiye kaimu wa chama chetu Mheshimiwa Oburu Odinga akuja atuwakilishe sisi sote kwa sadaka ya viongozi. Kwa hivyo kwa sasa nitawapatia kila mtu ajulishe jina kama ulivyoamuru. Nitaanzia hapa mwanzo. Mko na microphone nyuma, nipatie. Mpatie Mheshimiwa Senator. Your name? Speak at the
Alipe Jesu. Alipe Jesu. Similani. Aha. Huna malamadzo. Na mai tunazifukuza kwa jina la Yesu, au sio? Amina. Mimi ni Crystal Asige, nominated senator pale bunge, na chama yangu ni ODM. Si unaona? Baba mwenyewe alinichagua kuenda huko Senate kuwakilisha wanawake, vijana na walemavu. Sababu mimi ni kijana, mimi ni mwanamke na pia mimi ni mlemavu, si waniona? Nina shida na macho, sikuzaliwa hivi, lakini pale Mombasa pale nilizaliwa na macho zangu, yani uwezo wa kuona. Lakini nikifika secondary school huko pale Mombasa nilipoteza uwezo wa kuona pole pole kwa sababu ya ugonjwa ya macho. Lakini Mungu ni mwema. Alikuwa na mpango wa kabisa. Uliotenda kwangu ni mengi, ushuhuda zako hazielezeki. Ulifanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Nisaidie. Uliyotenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hauelezeki. Ulifanya hili, ulifanya lile, alinipa jina Baba, nina kushukuru. Asanteni, asanteni. Sasa baba alinipa hiyo nafasi, alinipa jina. Alitumia Raila Amolo Odinga kunipatia mimi Crystal Asige jina hapa hapa Kenya, kuwakilisha walemavu. Na huu mwaka, by the grace of God, nilipitisha sheria inaitwa Persons with Disabilities Act. Nilipitisha na rais alipitisha huu mwaka. Ni ya kusaidia nyinyi kama we ni mlemavu ama una mtu kwa familia yako ambaye ni mlemavu, hiyo sheria ni yenu. Sabawa. Asanteni sana, wacha niachie hapo. Nitaachia mtu mwingine aongee. Asante.
Asanteni. Mtanisamehe. Unajua hii wiki yote tumekuwa hii Magarini, kabla tuanze kuongea tunafanya nini? Tunasimama kwa dakika moja tumuombee kiongozi wetu aliyetuacha, roho yake endelee kuwa mahali pema peponi. Kwa hivyo tupate dakika moja kabla tu.
Asanteni. Mungu aendelee kuweka roho ya kiongozi wetu mahali pema palipo pema peponi. Basi nichukue fursa hii, nimemruhusia tu Seneta Asige peke yake kuongea. Wengine wote mtasema tu jina. Lakini kwa sababu tuna viongozi wetu hapa pia, najua kuongea ni uwanjani, lakini kuna viongozi wetu hapa akina mama. Hawa tukiwanyima kusema majina yao watatupiga. Lakini ukiongea tu hivi nakupokonya microphone. Unasikia wewe mama Witness? Utaanza na nani? Anza wewe, mzunguke hivyo. Habari yako Mheshimiwa Aisha?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Witness Suma, incoming Women Rep 2027.
Oh yes. Mimi naitwa Asha Isa, mweka hazina maendeleo ya wanawake Kilifi County. Mbunge wangu ni Amina Mnyazi. 10 tena, ngaro 2 tena.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mama Kupata Elijah Mvoi kutoka Rabai Sub County. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Winnie Urembo Charo, Chairlady maendeleo ya wanawake Magarini Sub County. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kanisa katika jina la Yesu. Basi mimi kwa majina naitwa Tumaini Elisha Fondo. Mimi ni chair wa Women League pale Kilifi North. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Mwijaa. Mimi ni Vice Chair Sub County.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Karo Cheupe. Mimi ni Chief of Staff katika ofisi ya gavana, na vile vile mimi ni kiongozi wa wanawake wote ndani ya Kilifi County ndani ya chama cha ODM. Asante.
Haya, peleka hapa, acha.
Salamu alaikum. Mnaendelea? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Umi Harun, natoka kule Garissa. Mimi ni mbunge wa chama cha ODM.
Kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama kutoka Migori County kwa alama la chungwa.
Asante.
Habari zenu? Ni mimi mbunge wenu jirani wa kule Malindi. Si mnanifahamu? Si mnaelewa? Amina Laura Mnyazi, na mnajua chama chetu ni ODM.
Haya, asante, tusungushe huko. Acha kwanza chama, utakuja baadaye. Chair. Haya, Kombe. Najua unajulikana lakini sema tena. Naweza kuwa mbadilisha chama jana usiku.
Kwa majina ni Mwalimu Hari Kombe, mgombea kiti cha bunge cha Magarini kwa tikiti ya ODM.
Kanisa, Bwana Yesu alikwe. Ngumagere Mulungu. Bamadzina naifa Paul Katana ukalana haraka unamba PK ndimi mbunge Kaloleni Muhaswe.
Aya kamna utuko alikwe Jesu pamadzina na hewa Stewart Madzayo ndimi senator wa Kilifi County. Haha na mzangu ambaye ni senator wa Nairobi. Haya.
Asante sana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi, rafiki ya mhubiri. Sikujua tunaweza tengeneza urafiki kupitia TV. Na ile nitaomba tu sasa, nataka ukipata nafasi nikusalimie kwa mkono ndio nijue tumemaliza urafiki, si ndio? Na nimefurahi umetuhubiria, umesema tuwe na moyo wa kukubali na kutii haswa yale mambo ambayo wananchi wanatuambia sisi kama viongozi tufanye. Na huo moyo natumai kwamba kwa sababu umetuhubiria utaingia kati ya viongozi wote ambao wamefika hapa. Mungu awabariki sana.
Asante, asante Secretary General. Mheshimiwa jirani, Jina tu, kuhubiri utahubiri kule kanisa yako kule.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni jirani yenu, gavana wa Tana River hapa. Tumekuja leo kwa sababu ya jambo hili pamoja na kuzungumza na wananchi pale mpakani kwa sababu ya vita hapo za mambo ya mashamba na mambo mengine. So tumekuja na wazee wangu wako Malindi pale, tutashikana na Mung'aro leo tuweze kushughulikia hayo mambo. Mbarikiwe sana na msimame hivi na mutii. Mtii.
Haya, asanteni. Sasa nitampatia jirani mwingine huku. Najua mimi na jirani huku na huku.
Hamjambo. Mungu yu mwema na kila wakati. Mimi kwa jina lile baba alinipa ni Abdul Swamad. Lile jina watu ambao kwamba wananitambua nalo ni jina lake yeye mwenyewe, mtoto wa Sharif Nasir. Kwa hivyo tuko hapa leo na tutakuwa hapa kesho, na tunashukuru Pasta kwa ukarimu wako na kuweza kutualika, lakini kama ada na desturi mingi tuacheni tuzungumze katika uwanja, ama namna gani? Asanteni sana. Nichukue fursa sasa niweze kumkaribisha dadangu Gladys Wanga ambaye kwamba pia mhubiri amesema ni best friend wako.
Asante sana. Alikwe Yesu, alikwe Masihi. Asanteni sana. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Chungwa cha ODM na governor wa kaunti ya Homa Bay. Asante sana mhubiri kwa kutualika, na tutatii vile itasemwa, na pia Wakristo watatii kumpigia Harry Kombe wa Chungwa. Asante sana governor.
Asante, asante. Asante chair. Asante mwenyekiti. Basi watu wa hapa Magarini, nafikiri mmeona gavana Tana River. Juzi kwa mkutano niliahidi ile mambo ya Adu, watu wanapigana pale mpakani wa Tana River, na amesema hapa ile ahadi niliweka juzi, amekuja leo. Tutaanza mkutano na wazee wa Tana River kuhusu kumaliza mzozo pale Adu Kamale na mpaka wa Tana River. Kwa hivyo nichukue fursa hii Baba Mchungaji Josiah, niseme pia mimi naitwa Gideon Mung'aro, governor wa Kilifi County, governor wa Chungwa, mwenyekiti wa Chungwa, na mimi ndio naongoza kampeni hapa Magarini. Mtaniunga mkono, msaidie Kombe akwe mbunge, si ndio? Najua mchungaji amekataa tu nini, lakini simeambiwa mtii. Mtatii, msema mnyoshe mkono wangapi wa Chungwa wako hapa? Ah, basi mmetii, asanteni sana. Nichukue fursa hii nimwalike kaimu wa kiongozi wetu wa chama cha Chungwa, Mheshimiwa Oburu Odinga, atusalimie na atuwakilishe. Asante sana mheshimiwa.
Yeah. Asante mhubiri wetu leo. Karibu keti. Asante sana kwa mhubiri yetu. Mimi kwa majina ni Oburu Oginga Odinga na mimi ni youth leader, na tena jina yangu ingine ni Gen Z. Ni tena jina yangu ingine ni the only orphan. Sasa tumekuja hapa leo kuhubiri na nyinyi, lakini ya muhimu sana tumekuja kukampenia huyu rafiki yangu Harrison Kombe. Na huyu Harrison Kombe ni rafiki yangu. Hata wakati mimi nilikuwa na kampeni huko Bondo, yeye ndiye alikuja wakati nilikuwa tunazindua hiyo kampeni yangu, yeye ndiye alikuwa chief guest, yeye ndiye alikuwa mgeni nini mashuhuri kwa hiyo sherehe yangu. Asante sana. Lakini vile mhubiri wewe umemuombea sasa leo, vile nimesikia imeingia kwa roho, na mimi ninasikia hata Mungu mwenyewe Mwenyezi amesikia. Na mimi nina hakika ombi lako hiyo haitaenda bure. Kombe atachukua kiti. Asante. Asante. Kwa sababu ulisema tutaongea huko nje, mimi sina mengi ya kusema, lakini hawa viongozi Wametoa sadaka. Sadaka ile nini kidogo ya kushinda ile ilikuwa inatolewa, lakini Bishop wanani mhubiri, wewe ndio utaamua utafanya nalo nini, lakini hata ukinunua simiti moja, mbili, tatu kumaliza hii nyumba itakuwa. Asante. Asante Bishop. Asante. Asante. Asante.
Basi asanteni kanisa, twendeni sasa mkutanoni. Asanteni. Asante sana mchungaji kwa